Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema ya afya na neema ya Uislamu ambao ndio neema kubwa sana. Tumerudi katika uwanja huu, mashallah, alhamdulillah, uwanja ambao huwa tunafika na tunapata mawili matatu na maswali kutoka kwa Wakristo na watu wengine watakaba wa dini tofauti tofauti, na pia wale hawana dini wanapata nafasi ya kuuliza swali yoyote, maadamu ni kuuliza kuhusiana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi yetu ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yaani angalau wanadamu wamjue Mwenyezi Mungu ni nani na wamjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Elias Mackenzie.
Elias Mackenzie. Asante. Najua ukisema Mackenzie tunakumbuka tu Mackenzie lakini sio huyo.
Ah, sio huyo.
Wewe ni Elias Mackenzie kutoka Western.
Kutoka Western.
Asante sana. Muislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante. Swali yako leta, ongeza sauti kidogo kwa sababu leo kidogo ndo hivyo.
Sasa mimi nataka kuuliza aje kwa hii dini ya Kiislamu, mbona hamwezi kula tuseme kama nyama hivi, pate ng'ombe amechinjwa na Mkristo, mbona hamwezi kula?
Naam. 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 Yaani mbona hatuwezi kula nyama ambayo imechinjwa na Mkristo? Kitu ya kwanza ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha, kwa sababu hawa Wakristo ambao wako saa hii tunawaita wamisheni, hawachinji kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna sheria ya kuchinja ambao lazima utumie kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha sheria ya kuchinja mnyama, kama unamchinja lazima umpe chakula, kama ni maji umpe, alafu ule mnyama lazima unoe ile kisu, yaani kile kitu unachotumia kwa kukata lazima kiwe kimenolewa vizuri. So kuna sheria ya kunini, alafu unataja jina ya Mwenyezi Mungu, alafu ndio unakata mara moja. Aya, angalia kwa nini hatukuli chakula ambao kimechinjwa na asiyekuwa Muislamu. Sikiza Mungu anasemaje katika Quran 5:5. Ukiangalia inasema chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu au kichinjwe Myahudi au Mnasara kwa sharti ile ya kuchinja. Unaona hapa kuna sharti ya kuchinja. Hususan watu wengi kama kuku hawachinji, wanashika shingo, wananyonga, wanang'oa tu. Mwingine anawekelea kuku kwa mlango, kisha anagongesha mlango, kichwa kinaenda kule, mwili inaenda huku. Unaona? So hapo hajachinja. So kuna sharti ya kuchinja ambayo tumeambiwa lazima kichinjwe kwanza na Muislamu kwa ile sharti ya kuchinja, sharti ile ya kuchinja, sio kuwanyonga. Unaona? So mnyama aliyenyongwa hatukuli. Angalia sasa, kwa nini hatutumia Wakristo hawa wa zama hizi? Inasema ama chakula kisichochinjwa kwa ama chakula kisichokuwa cha kuchinja ni halali kwa Muislamu kukila. Yaani kwa mfano samaki. Samaki ni halali kwa Muislamu kula kwa sababu samaki haichinjwi. Unajua ikitolewa kwa maji ndio hivyo. So ndio unaona samaki hata tukipata inauzwa na Mkristo, atuulizi, si tunaingia moja kwa moja tunafanyaje? Tunakula. Haya. Angalia, nataka nikuonyeshe venye inaendelea. Ama chakula kisichokuwa cha kuchinja ni halali kwa Muislamu kukila, kama samaki hivi, hata kitengenezwe na makafiri, hata kiwe kimepikwa na nani, maadamu ni kama samaki unakula. Haya, inaendelea ikisema chakula ambacho sasa Wakristo ambao hawa ambao wako sahi wakichinja hatukuli ndio hiki sasa. Unaona ni halali unaona. Ama hawa wanaoitwa misheni wanaoingia katika Ukristo sasa si halali. Unaona, yani hawa ambao wanajiita Wakristo saa hii si halali wakichinja ukule ile chakula, kwa sababu hawachinji kwa jina la Mwenyezi Mungu. Pili, hawajui sheria ya kuchinja. Mnyama wakati unamchinja kwanza haonyeshwi kisu. Unaona? Huwezi muonyesha ile kisu ambayo utakata nayo shingo. Kisu unanoa vizuri, unaficha kisu wakati umemlalisha vizuri, alafu ile kisu lazima iwe na makali, ukipitisha mara moja hivi chua chua, umemalizana na ule mnyama. Sio ushinde hapo ukimsikiza uchungu, kwa sababu ule mnyama ako na uhai, anasikia uchungu. Ni Mungu tu amekuhalalishia kula zile nyama zao, lakini ule ni mnyama.
Unapata vizuri eh? So kuna masharti ya kuchinja. Ndio unaona katika kuchinja kwa Waislamu lazima kisu kwanza inategemewa kiwe kimenolewa, alafu ule mnyama amepewa kama ni chakula ya nini, yaani asionyeshwe kabisa ati anaenda kumaliziwa ama nini, alafu sasa inachinjwa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Hatukuli kwa sababu Wakristo wa zama hizi ambao ni wamishonari wanaoingia katika Ukristo hawajui sheria ya kuchinja.
Sawa, nimesikia hiyo.
Yeah.
Swali lingine.
Yeah.
Nasikia Waislamu wakisema wanaongelesha ngamia, wala anasomewa Qurani alafu anaenda chini anachinjwa.
Yeah.
Ni ukweli?
Kusomewa ngamia Qur'ani wala sijapata kabisa uhakika wake, lakini mnyama yoyote ukimnini tu maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, atatulia. Unaona eh? Lakini ngamia ni halali kumla na kuchinja. Yaani wanyama kuna ile sheria ya kuwachinja, sio kuwaburuta buruta kama fujo fujo, kupiga shoka. Unaona kuna watu naona hata mbuzi anapiga shoka ya hapa kichwa. Mbuzi macho inaruka huku inaruka huku, ikianguka chini ndio anakata shingo. Hiyo ni makosa. Hata ng'ombe wengine wanapiga na gana hapa kwa kichwa. Kuna ile kagana kaku ikichinjio, sio kama hii ingine bunduki ya binadamu hii ya kuua watu. Kuna kagana wako nayo wanapigia hapa ng'ombe inaanguka ndio wanachinja, ni makosa. Yaani kuna namna inatakana ichinjwe vizuri bila, kwa sababu ule ni mnyama ana uhai wake na nini. So Waislamu sijajua kabisa, lakini kama anasomewa, anatulia, analala, anachinjwa, ahlan wa sahlan, hakuna uharamu uko pale. Yeah, kwa sababu ametii, kwa sababu hawa wanyama Mungu amewatiisha sisi tuwale, yani ametuhalalishia tule nyama zao, yani ni halali kwetu. Na kuna wale wanyama ambao Mungu ametuhalalishia tule nyama yao, kwa sababu kuna watu ambao wanaleta mtafaruku, wanasema ngamia sijui nini. Ngamia ameruhusiwa kuliwa vizuri sana. Ukiona hapa 22 kuna wale wanyama ambao Mungu ametaja tuwale vizuri sana. Angalia, Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hao mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu mnapowachinja. Unaona eh? So tunataja jina ya Mwenyezi Mungu tunapowachinja wale wanyama. Na waangukapo ubavu ubavu, kuleni katika hao na mlishe makafiri wanaoomba na wanaorondea bila ya kuomba. Namna hivi tumewatiisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru. Unaona sasa wanyama wametiishwa kwa ajili yetu ili tupate kumshukuru Mungu. Unaona eh? Ndio unaona kama ng'ombe ni mnyama ana nguvu, lakini ikifika kwa binadamu unamfunga vizuri miguu vizuri, unamlalisha vizuri, unakata shingo, unakula nyama tena kwa raha zako. Mbuzi hivyo hivyo unakula kwa raha zako, lakini uchinje kwa ile sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Swali lingine.
Naam.
Mbona kwa dini ya Waislamu mtu akikufa hawezi maliza hata siku mbili azikwe, lakini Wakristo wanasakata mwezi mzima?
Katika dini ya Uislamu mafunzo yote tumefunzwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza binadamu anapokufa kwanza mambo yake yote hukatika, isipokuwa awe ni sadaka aliyotoa ambayo ni ya kuendelea, hiyo ndio itamfuata kaburini. So binadamu anapokufa akimaliza siku moja mwili yake inaanza kuoza. Binadamu yoyote ule, awe rais awe nani, ukifa mwili wako unaanza kuoza. Ni venye Mungu ametuumba, kuna wadudu ambao wako mwili yetu. Saa hii hawezi kukula, lakini wakati unakufa tu wanaanza kazi yao. Unaona? Kwa sababu ndio mwanadamu ameumbwa hivyo. So mwanadamu ndio unaona nyinyi mtu akifa mnakimbiza mochari, kwa sababu mnajua akikaa tu kidogo anaanza kunuka, hiyo area haitakalika. Unaona eh? So sisi badala ya kukimbiza mochari tumefundishwa zamani hakuna mochari wala nini, na yaliyokuwako ndio yatakayokuwako. Mtu akifa mambo yake yamekwisha. So tunamchukua, anaoshwa mwili, alafu anakafiniwa na sanda, anafungwa sanda, anaenda anazikwa. Hayo ndio mafunzo ya Uislamu. Hakuna kuweka mwili kwa sababu hakuna kitu ingine mnagojea katika ule mwili. Ni kugoja siku ya watu kufufuliwa, ndio afufuliwe alipo yale yaliyokuwa akiyatenda. Unaona eh? Hii mambo ya kuweka mwili kwa mochari ni kujiwekea gharama ambazo hakuna. Mtu akiweka pale mochari, unasikia siku moja kulala, mochari ingine inalipisha 2000 kulala, ingine inalipisha 3000 mwili kulala. Alafu uweke mtu mwezi mzima, siku ambayo mnaenda kumchukua kwanza amefura huku. Kama usaienda kuchukua mtu, hata unaweza dhani sio yeye, amefura kwa sababu ya ile barafu. Unaona eh?
Amefura huku amefura huku, alafu akitoka tu pale kwa barafu agongwe na kajua ananuka kama kitu kingine, inabidi lazima mpige marashi mfanye nini. Hii kazi yote ya nini? Binadamu akifa kazi yake aliyokuwa amekuja kufanya katika ardhi imekwisha, kilichobaki ni haki yenu kwenda kumzika peke yake. Lakini kwa mfano kama wewe ni Muislamu, labda wewe yani katika Uislamu tunahusiwa mahali utakapokufa hapo ndo vizuri uzikwe pale, sio lazima usafirishwe. Lakini kuna wale ambao wanasema hapana, mimi natoka Western, nikifa lazima nisafirishwe. Sasa ukifa kama ni leo, watu wanapigia watu wa Western, Waislamu wa Western simu, kwa sababu Waislamu ni ndugu. Wale wa Western wanaenda kwenu wanachimba shimo, na wale wa hapa wanachukua mwili wanapeleka, lakini ile mwili isimalize kama siku tatu. Unaona, inachukuliwa inasafirishwa, by kesho isafika pale, basi hakunanga mambo mengi. Sisi Waislamu hatuna ati tuanze ile mnaita eulogy ama mnahitaji oh, sijui ati alizaliwa mwaka hii, alisomea shule hii. Sasa hii kusomea shule ina faida gani? Surely na uzaa kufa na hakuna certificate unaenda nayo kule. Hii ni magharama zingine mnaweka, hakuna mambo ya eulogy ya kazi gani? Oh, sijui alisoma university hii. University ile ulisoma ilikusaidia kama ni hapa duniani na hiyo imeisha. Ule mwenye atasikia itamsaidia nini? Ukifika pale ni dua, wewe unawekwa pale, unaswaliwa, basi wewe unazikwa, inaisha. Kwa sababu ni mafunzo ambayo tumefunzwa, hakuna faida ya kuweka mwili, kwa sababu kuweka mwili haina faida yoyote. Unielewa? Na katika Biblia pia wamefunza watu walipokuwa wakifa walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Hii mambo ya kuweka miili imeletwa na hawa watu wa kutoka hapa Misri. Hawa watu wa Misri ndio walianza kuhifadhi mamili, kuweka miili sana. Sasa nao wazungu wakaja wakachukua hiyo mila. Ukristo nao ulipokuja, kwa sababu mila mingi wamechukua kwa wazungu, nao wakaokota ile mila wakaleta, ambao wanaletea Waafrika dhiki. Mtu anakufa anachangiwa hapa barabarani karibu mwezi mzima, pesa itoshi kwa sababu mmejiwekea gharama nyingi, sanduku sijui nini. Hapana, mtu akifa funga na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anaenda anazikwa. Biblia pia inakubali watu walikuwa wakifa wanazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hawakuwa hata wanapelekwa hizo, mnapeleka watu ati sijui mochari. Tena mochari hiyo ni friji. Friji inataka vitu kama mboga, nyanya, hiyo inawekwa kwa hizo friji, kwa sababu friji ni ile baridi, ile barafu ile. Hiyo unaweka nyama, unaweka maziwa, kitu ya kuharibika, lakini sio mtu binadamu. Binadamu akifa we zika, kwa sababu hata ukimweka mwaka mzima utazika tu. Sasa mbona uweke hiyo wakati yote ya kazi gani? What benefit? Unajua anatafuta benefit na kosa. Angalia hapa 5:5 Matendo ya Mitume. Nasema hii ni Warumi, Matendo ya Mitume 5:5. Angalia. Hii ni gharama mnawekea watu bure ambao haina faida. 5:5 Matendo ya Mitume, angalia hapa. Anania hapa 5:5 aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Unaona eh? Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, sio katika sanduku. Sanduku ni ya kuweka nguo, ya kuhifadhi vitu, sio miili. Wakamtia katika sanda. Hii ndio hiyo kitambaa tunazikanga nao. Wakamchukua nje wakamzika. Na uzuri wa Uislamu, hata ukiwa rais na wewe ni Muislamu utazikwa na hiyo kitambaa tu, hainanga shortcut. Ndio unaona kuna ule waziri alikuwa hapo alikuwa nini akiitwa Haji ule alikuwa wa defense minister. Wakati alifariki alizikwa tu hapa, sijui ni hapa tu nini Lang'ata. Tena amezikwa tu na sanda. Tena very easy. Hata rais wakati alikuja, wamekuja kumuona akizikwa, akasema ai, na nyinyi mambo yenu ni rahisi sana. Yaani huyu ni waziri mnazika haraka haraka hivi. Hakuna ati mambo mingi, hapana, hakuna sanduku, hakuna mochari. Alifungwa tu na kitambaa vizuri kama maskini venye anafungwa akazikwa. Manake kazi ya mtu akifa ndio hiyo, ni kuzikwa, haina mambo mengi. Na kuna kuosha ile nilikwambia, maiti akifa anaoshwa. Nyinyi mnapelekea watu wa mochari wanapiga na maji fwaha, hapana. Maiti akifa anaoshwa, tena anaoshwa kwa utaratibu polepole. Angalia hapa, huyu ni mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Angalia, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha, angalia hii ni neno kumuosha, wakamuweka orofani. Unaona, amekwisha kuoshwa ndio akawekelewa pale.
Kwa sababu maiti anaoshwa vizuri namna vizuri na maji. Ukienda hata ukiona Waislamu wakiosha hainanga manini mingi, anamwagiliwa maji vizuri. Alafu Waislamu ni wastaarabu. Kijana hawezi kuoshwa na wanawake. Na ndio unaona nyinyi mochari mkipeleka, unaweza peleka mwanamke ukapata ule tenda wa mochari ni mwanaume ndio anapokea mili, na lazima akague hiyo mwili kama kuna injury na nini, anatoa nguo anaangalia uchi wake na nini. Haifai katika Uislamu. Kijana akifa anaoshwa na vijana, mzee akifa anaoshwa na wazee, msichana akifa anaoshwa na wasichana ama wamama. Napata vizuri? Mama akifa anaoshwa na wamama wa rika zake. Unaona? Kwa sababu tunaangalia ile hadhi ya mtu, na bado wao ndio wanamvalisha sanda, alafu sasa wanamtoa anawekelewa kwa nini, vijana wanamweka kwa kaburi. Ndio Uislamu iko ustaarabu hivyo. Yaani mtu akiwa hai amejistiri, na hata akifa hivyo hivyo anastiriwa pole pole na hakuna mambo mengi. Na pale kwa shimo wanaume ndio huwa wanakuwa, wanawake wanakaa kando, kwa sababu wanawake wana ile huruma ya nini, wanalia sana, unaona. Sasa wanaweka nini sana, inakuwa sadness sana. Na hii ni maisha ya kila mwanadamu, ishi utakavyoishi, lakini mwisho tunakufa. There is no any way to escape death. Utakufa tu, hata uwe rais, uwe amiri wa majeshi, uwe nani, utakufa tu. Ndio maisha ya mwanadamu. Ulipozaliwa ujue kuna siku utakufa. So hakuna ati ulie sana. Ndio mtu ana ile nini ameachwa na nini, lakini tena sio ulie sana, hapana. Hata wewe ujue kesho tena na wewe unatangulia unaenda. So kuzikwa inakuwa ni hivyo, watu wanazikwa na sanda na wanazikwa siku hiyo hiyo. Kama kuna ile kitu tunaita emergency, ndio unaona mtu anawekwa siku moja, anazikwa siku ya pili. Yaani inaitwa dharura katika Uislamu. Lakini kuweka mwili haina faida, kwa sababu mwili inaanza kuoza immediately wakati unakufa, binadamu yoyote.
Sawa, swali lingine.
Naam.
Kati ya Wakristo na Waislamu ni gani walikuja wa kwanza?
Naam. Kati ya Wakristo na Waislamu, Waislamu ndio walikuja wa kwanza, kwa sababu Wakristo wametokea juzi juzi tu, nitakuonyesha hapa. Waislamu ndio walikuwa wa kwanza. Angalia. Kama unamjua mtu anaitwa Ibrahimu, sikiza Mungu anasemaje. 22:78 Qur'an. Najua wewe maswali yako nimeyasikia mazuri. Nataka nikuonyeshe vizuri waliokuja wa kwanza kina nani. 22:78 Qur'ani. Mungu anasemaje? Angalia hapa. Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Unaona? So Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu, hii ni neno tangu, katika vitabu vya zamani huko. Unaona, tuliitwa Waislamu katika vitabu vya zamani huko kabla ya hii Qur'an. Na angalia inaendelea ikisema, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo. Pia katika Qur'ani tumeitwa Waislamu. So Uislamu ulikuwako zamani, ndio mila ya baba yetu Nabii Ibrahim. Alikuwa ni Muislamu. Nabii Adamu alikuwa Muislamu. So Uislamu ulikuwa kitambo. Kuna mtu anaitwa Nabii Nuh. Kama usaisikia Nuhu, ule alijenga safina. Mungu anasemaje kuhusiana na Nuhu? 71. Suratu Nuh ndio hii, Suratu Nuh 71. Sikiza maombi ya Nabii Nuhu anasemaje? Nabii Nuhu anasema, Mola wangu nigufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu. So Nabii Nuh alikuwa ni Muislamu na anaomba Mungu wagufirie walioingia katika hii safina hali ya kuwa ni Waislamu. Tena sio Waislamu peke yake wanaume, anasema na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Unaona, wala usiwazidishie madhalimu ila maangamizo. Hiyo ni wakati ameingia safina akafanya dua, akasema yeyote aliyeingia nyumbani hii hali ya kuwa ni Muislamu. So Uislamu uko wakati wa Nabii Nuh, Uislamu uko wakati wa Nabii Ibrahimu, Uislamu uko wakati wa Nabii Musa. Angalia wakati wa Nabii Musa, Musa naye anasemaje? Nabii Musa alayhi salamu naye anasema hivi 10:85, angalia hapa 84. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, kaumu ukisikia ni my generation ama watu wangu, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Nasikia anawaambia wategemee Mwenyezi Mungu kama wao ni Waislamu kweli. So Nabii Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Waliokuja kabla ya Ibrahimu walikuwa wote ni Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipatiana dini moja ambayo ni ya Uislamu kwa viumbe wote, isipokuwa sasa wanadamu walianza kuhitirafiana. Ukiangalia hapa, angalia hapa 130 inasema Qur'ani 2:130, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. So yeyote anayechukia Uislamu anamchukia Nabii Ibrahimu, kwa sababu ndio mila ya Nabii Ibrahimu, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wote anaambiwa afuate mila ya Nabii Ibrahimu. Nipatie hii nikuonyeshe Ukristo nao umetokea wapi. Wakristo wamekuja juzi katika nchi ya Antiokia ambao ni sehemu inaitwa Syria ama Turki saa hii, manake ni pale mpakani pande wa Uturuki. 11:25, nataka uiangalie vizuri sana. 26 hapa, unaona, tuanze 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Ukisoma vizuri ni Barnabas, ukianza juu vizuri eh. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Antiokia ndio hiyo iko Turki saa hii. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo. Unaona, Wakristo, hili ni neno kwanza, the first time. Hii ni neno kwanza, the first time hapo Antiokia. So Wakristo hawakuitwa sehemu nyingine, Israeli hawajaitwa Wakristo, wameitwa mara ya kwanza katika Antiokia. Sikiza hiyo Wakristo, nani huyu aliwaita Wakristo? Hii inaitwa commentary. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo, unaona eh? Hilo ni jina la kupanga. Unaona? Ni jina la kupanga. Angalia vizuri, walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Pata vizuri. So wao ni wapagani ndio walibuni hilo jina Ukristo, na ndio unaona katika Biblia nzima hauwezi kupata Ukristo ni dini. Kwa nini? Kwa sababu ilibuniwa na wale wapagani wa Antiokia. Yeah. Sasa haiko ndani ya nini, ni commentary ndio imeweka, lakini ndani ya Biblia huwezi kupata Ukristo dini, kwa sababu ilikuwa ni wale wapagani wa Antiokia ndio walioivuma ile jina na wakaitoa. So Ukristo imeanza juzi. Yesu hata hana habari, yeye alikuwa saenda kabisa. Lakini Uislamu ulikuwako kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tulia nimalize na utapata tu. Wala usiwe na wasiwasi, nafasi iko. Leo ni mapema eh.
Sasa kutokana na hiyo swali hii imeisha saa hii.
Naam.
Hivyo Waislamu hamtambui Yesu wako.
Sisi Waislamu, je, tunamtambua Yesu? Hakuna watu dunia mzima wanamtambua Yesu isipokuwa Waislamu. Kwa sababu Waislamu hatutambui Yesu peke yake, tunatambua mama yake na tunatambua babu ya Yesu. Babu aliyezaa Mariamu ndio Yesu akuje kupatikana. Tunatambua sisi Waislamu kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Sikiliza Qur'ani inasemaje. We Waislamu tukose kutambua Yesu? Ai, hatari hiyo bana. Tunamtambua vizuri sana. Angalia hapa nikuonyeshe. Tunaanza hapa, usikie babu aliyemzaa Mariamu. Sasa tunaanza hapo, angalia. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema Qur'an 3:33, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam. So Mariamu baba yake alikuwa akiitwa mzee Imran. Unaona? Juu ya walimwengu wote wa zama zao, yani walichaguliwa. Huyu ni Mariamu wakati anachaguliwa. Tukija kwa Yesu, huyu ni Mariamu, tunamtambua Mariamu, tunatambua hata babu ya Yesu. Tukija kwa Yesu, Mungu anasemaje kuhusu Yesu? Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yoyote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu anapotaka jambo ni kuliambia kun fayakun.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. So sisi tunamtambua Yesu 100% alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, tena alikuwa ni imamu, lakini ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa kabila 12, hajatumwa kwangu mimi wala wale wengine, lakini lazima tumwamini namna tunavyomwamini Nabii Ibrahimu. Ibrahimu hakutumwa kwangu, lakini tunamwamini 100% kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Katika nguzo ya imani ya Waislamu ni sita, lazima uamini manabii wote, hatubagui yoyote katika manabii. So Yesu tunamwamini ndugu yetu katika Uislamu. Waislamu wote ni ndugu.
Sawa, asante kwa mafundisho.
Asante. Hauna swali lingine?
Sina swali lingine.
Na ungesemaje na wewe ujiunge uwe Muislamu? Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Mimi sasa nilizaliwa nikapata wazazi wa kwa dini ya Kristo. Sasa mimi kubadilisha kwenda kwa Waislamu itakuwa ngumu.
Oh. Kwa sababu wewe unafuata wazazi.
Eh.
Ah, sikiza tuulize Mungu. Huyu anafuata wazazi. Mungu unasemaje? Haya, acha tuulize Mungu. Kuna swali Mungu anakuuliza hapa. Sikiza Mungu anasemaje? Mungu pia anauliza swali. Sikiza swali ambayo Mungu anakuuliza hapa. Ehe, Mungu anatuambiaje? Qur'ani 2:170. Angalia hapa. Na wana Bismillahirrahmanirrahim. Sikiza, na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sisi tunakuambia ufuate ile Mungu ameteremsha ambao ni Uislamu. Bali na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu husema mbali tutafuata tu tuliyoyakuta nayo baba zetu. Wewe unasema utafuata uliokuta nayo baba zenu. Mungu alikuwa anajua ndio akaleta hii. Sikiza anasemaje? Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka watawafuata tu. Sasa Mungu anauliza, kama wazazi wako walipotea hawakuwa wanajua, wewe utawafuata tu? Kwa mfano, mi nimezaliwa nikafuata babangu ni mchawi, nitaendelea kumfuata katika uchawi ama nitaacha kumfuata?
Utaacha kumfuata.
Sasa utaacha kumfuata. Ukiacha kumfuata, Mungu anasemaje? Kwa sababu mzazi anaweza kuwa ameongoka ama hajaongoka, amepotea. Sasa ukiona mzazi amepotea, unamwacha, unafuata nini? Mungu anasema hivi, kufuata unafuata nini? Hiyo hiyo Qur'ani 2:138. 138. Angalia hapa Mungu anakuambiaje? Mungu anasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Kwanza Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia, kuweni na nyinyi Waislamu. So Mungu anakuambia na sisi tuwe Waislamu. Mimi niliposikia Mungu anasema niwe Muislamu nikawa Muislamu, na wewe Mungu anasema uwe Muislamu, unasemaje?
Ni ngumu.
Eh?
Itakuwa ngumu. Sasa si hata Wakristo bado wanamuomba Mungu na Waislamu bado wanaomba tu Mungu mmoja.
Eh. Hatuombi Mungu mmoja. Hatuombi Mungu mmoja.
Si Waislamu wanaamini Yesu wako na Wakristo nao wanaamini Yesu wako.
Sisi tuna
Sasa kuna tofauti gani?
kwanza sisi tunaamini tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambao sifa zake ni tofauti, kwa sababu sisi tukiabudu Mungu hatumuombi maombi yetu kupitia Muhammad, wala hatuombi maombi yetu kupitia Yesu, wala hatuombi maombi yetu kupitia Musa. Mungu anatuambiaje? 17:22 Qur'ani, angalia hapa. 17:22 Qur'ani, angalia 22 Qur'an. Niingie kwa swali, kuna kaka hapa ako na swali, niingie kwake. Angalia, inasema usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msiabudu yoyote ila yeye tu. Tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Sisi Waislamu hatuabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hapana. Hatuabudu Mungu mmoja ndani ya Mungu watatu, hapana. Sisi tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Ukisikia peke yake, maana yake hana msaidizi wala hana anayeshirikiana naye. So sisi tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Lakini wewe, mimi najua kama wewe ni Mkristo unaabudu Mungu ambaye kidogo kuna utatu ndani yake, ama sivyo?
Ni hivyo.
Sasa unaona hatuabudu Mungu mmoja, kwa sababu mimi naabudu Mungu peke yake, ambaye ndio Yesu anasema tuabudu Mungu peke yake, tusiabudu watatu ama wanne. Sikiza Yesu naye anasemaje? Kwa sababu alikuwa Muislamu ndugu yetu, anatuunga mkono. Angalia 4:10 Mathayo, Yesu anasemaje? Angalia hapa, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Kama vyenye Qur'ani imesema peke yake. Ukisikia huyu anaishi peke yake, hana bibi na hana mtoto wala hana yeyote anaishi naye, anaishi peke yake. Ndio unaona Yesu pia anasema mumwabudu Mungu peke yake. Yesu hajasema muabudu Mungu mupitishie kwangu maombi nifikishe, hapana. Amesema uabudu Mungu peke yake. Sisi Waislamu peke yake ndio tuna kitu inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. Yaani tunaabudu Mungu direct peke yake bila kumshirikisha na chochote. Umeelewa?
Umeelewa?
Ah, tulia dakika mbili. Ah, kaka teremka hapa kidogo tusikize swali yako. Wanakuita nani? Ah, simama tu pande. Wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mimi wananiita Salim, wewe?
Naitwa Benson.
Asante. Swali ya leo?
Swali yangu ni
Naam.
Waislamu ni wapi kumeandikwa ati wao inafaa wao wa kuchinja ng'ombe? Sababu Mkristo akichinja ng'ombe, Muislamu anauliza ni Muislamu amechinja, kama sio Muislamu siwezi kula.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni wapi kumeandikwa Muislamu ndio inafaa achinje ndio Waislamu wakule?
Hata nilikuwa nimefundisha huyu, sio Waislamu wa kule, watu wote wa kule. Ndio unaona sheria ya Kenya wamepitisha kichinjio yote ni Muislamu anachinja. Sheria ya nchi wamepitisha hivyo. Kwa sababu ya Kenya hakuna kichinjio inachinjwa na mtu yoyote, nyama itakubaliwa kuliwa Kenya hii. Enda kichinjio yoyote, hiyo imepitishwa. Kama wewe unaendanga kichinjio unajua hiyo, kama uendangi huwezi jua. Kichinjio lazima Muislamu achinje. Hawa wengine kama ni Wakristo ni kutoa ngozi, lakini kuchinja Wakristo ni kutoa ngozi, lakini kuchinja ni Muislamu. Kwa nini? Muislamu kwanza hawezi ruhusu nyama iliyokufa akuje aletewe achinje, hawezi kubali, kwa sababu anajua ni haramu, atakuwa akipatia watu ugonjwa. Mungu amekataza nyamafu usije ukapatia watu. So Muislamu anajua sheria ya kuchinja. Kisu lazima kiwe kimenolewa vizuri. Ukipita nayo hivyo umemalizana na yule mnyama. Asije ukamsikiza uchungu sana, kwa sababu yule mnyama Mungu ametuhalalishia kumla, lakini ana uhai, anasikia uchungu unavyosikia. Ndio unaona ukichapa ng'ombe anasikia uchungu, wewe ukichapa unasikia uchungu, ana ile nafsi ya kusikia uchungu. So ule mnyama Mungu tu amemweka chini ili tumle, lakini sio umwadhibu ule mnyama. So Mungu amehalalisha Waislamu wachinje. So unaona 5:5 Qur'an. Nilikuwa nimemfunza huyu. Ni kwa sababu kuna sheria ya kuchinja. Nasikia eh? Kuna sheria ya kuchinja. Angalia sheria yenyewe. Angalia hapa inasema chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu. Unaona? B au Muyahudi, unaona? Au Mnasara, kwa sharti ile ya kuchinja. Kuna masharti ya kuchinja. So Wakristo hawana masharti ya kuchinja.
Na kwa Biblia iko?
Unaona? Kwa Biblia hakuna. Unajua sasa umeniuliza Muislamu, nikakutolea ushahidi kwa Uislamu ambao ni kwa Qur'ani.
Kwa nini?
Unaona? Utauliza kuja ukaribia, karibia dada. Unaona? Karibia tu uulize swali, hakuna shida. Unasikia? So wewe umeniuliza Waislamu na hawa watu mashahidi, umeniuliza Waislamu kwa nini hamkuli chakula imechinjwa na Mkristo? Nikakutolea kwa Qur'ani. Siwezi kimbilia kwa Biblia kwa sababu umeniuliza Waislamu. Imeandikwa hapa kuna sheria ya kuchinja. Sasa wewe ndio ungeniambia kwa Biblia Wakristo wameruhusiwa kuchinja, imeandikwa wapi? Kwa sababu mimi nimekutolea kwa Qur'ani, Waislamu wameruhusiwa kuchinja. Sasa wewe ungenitolea Wakristo wapi wameruhusiwa kuchinja kwa Biblia?
Mimi umejua swali yangu. Mimi nilikuwa nataka wewe hapo uniambie, yani wameandika Mkristo asichinje, ni Muislamu anachinja.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hivyo Mkristo haizi yeye hata yeye haifai akule kitu yenye Muislamu amechinja.
Yeye anafaa kule kwa sababu ni halali, ile kitu haina uharamu.
Kwa nini? Na kwa nini Muislamu asikule ile Mkristo amechinja?
Kwa sababu Mkristo hana sheria ya kuchinja, hana ile masharti ya kuchinja mnyama. Mnyama kwanza ukimchinja anafaa umpe majani, umpe maji. Mnyama ifai umuonyeshe kisu. Mnyama lazima unoe kisu kwa sheria ya kuchinja. Nyinyi Wakristo sheria ya kuchinja mmeambiwa mfanyeje? Ukiona mnyama ndio unataka kumchinja unafanyaje?
Hakuna mahali tumeambiwa.
Si unaona? Sasa hamjapewa hiyo sheria. So sisi tuna sheria mpaka mnyama haufai kukaa na kisu pale ati shwa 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 kwa shingo ya mnyama, hapana. Hiyo mnyama itakuwa ni haramu. Inafaa kisu kiwe kimenolewa vizuri. Yaani ikipita mara moja hivyo ukipandisha umemalizana na ule mnyama. Kwa sababu anasikia uchungu pia. Usione kama wewe ndio unasikianga uchungu pia, ule mnyama anasikia.
Ni halali tu, Mungu ametuhalalishia kuwala, ndio akatupa sheria ya kuwachinja. Wengine Wakristo wanapiga mpaka mbuzi nyundo ya kichwa. Unapiga nyundo mbuzi hapa, mbuzi anakaa hivi anaanguka, ndio sasa anakata. Hiyo ni haramu, fai kula hiyo mnyama. Ng'ombe kupiga ile gun, anapiga kwa kichwa ni makosa. Analalishwa tu vizuri, anapitishiwa kisu, hiyo mambo inaisha. So hiyo kupiga ile gun ya ng'ombe ile inawekangwa kwa kichwa ni haramu. So kuna sheria ya kuchinja, nyinyi bado hamjapewa hiyo sheria. Waislamu ndio wako nayo. Akaribia dada. So nyama ya Waislamu halali, na ndio unaona vichinjio wamekubali. Enda uangalie katiba ya Kenya, Waislamu wameruhusiwa kuchinja. Kila kichinjio utaona Muislamu ndio ipigwa mpaka muhuri ya halali kaka, haiwezi kupigwa na ile bilo kama hakuna Muislamu pale. Wanakuambia hapana. Tulia kidogo usikie swali ya dada. Wanakuita nani dada?
Naitwa Elizabeth Kalumi.
Elizabeth, asante. Mimi wananiita Salim. Swali yako ya leo, Mkristo ama Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Oh, asante. Swali ya leo.
Swali langu ni ule Mungu tunaabudu ni mmoja. Mimi najua ni mmoja. Na akiwa ni mmoja, kuna vile umesema ni Muislamu tu anafaa kuchinja. Kwa hivyo ni kumaanisha ukikuja kwangu ukute nimepika nyama, nikwambie karibu huwezi kula kwa sababu
Siwezi kula nyama. Kama ni samaki nitakula. Samaki ndio peke yake lakini nyama siwezi kula kwa sababu haitakuwa halali. Lazima nikuulize aliyechinja ni nani?
Hiyo yangu si halali, yako ndiyo halali.
Sio halali. Sio halali kwa sababu hauna sheria ya kuchinja. Kuna sheria ambazo zimepatiano za kuchinja. Kwa mfano katika Biblia hakuna mahali imepatia Mkristo sheria ya kuchinja, kwa sababu kuchinja kuna sheria yake.
Mimi kuna maandiko nilisoma katika kitabu cha Kumbukumbu, Bible, Biblia sasa Christian.
No. Alafu hata Mungu atuabudu mmoja.
Nimepewa
Hapo kwanza kwa Mungu sio nowadays, tangu zamani.
ya nowadays.
Kwa sababu Muislamu akiabudu katika ibada lazima atawadhe. Akimaliza kutawadha kuna kitu Muislamu anafanya ni kuonyesha akiabudu. Sio kama Mkristo. Muislamu akiabudu anaabudu hivi 22:77 Qur'ani. Acha nikuonyeshe. Hatuabudu Mungu mmoja, lakini Mungu aliyekuumba na aliyeniumba ni mmoja. Na Mungu anayefaa kuabudiwa ni huyo mmoja.
Ni mmoja.
Lakini wewe tunadiva kwa sababu wewe ndio umekataa.
Na kwa nini tuna diva?
Angalia, Waislamu tunaambiwa hivi, enyi mlioamini salini, rukuuni. Katika kusali tuna rukuu namna hivi hivi, wote wanawake na wanaume. Wanawake wako nyuma, wanaume wako mbele, tuna rukuu hivi. Ndio Qur'ani inasema rukuuni na sujuduni. Unaona hii neno sujuduni na muabuduni Mola wenu. Tunaambiwa tusujudu, tunapeleka uso chini. Hii uso unapeleka mpaka chini namna hivi, ndio tunaita kusujudu. So Waislamu tukiabudu tunaambiwa tusujudu, tumsujudie Mungu, tupeleke nyuso zetu chini.
Naelewa, naam, naelewa.
Lakini nyinyi Wakristo hamsujudu, si ndio?
Yeah, it's okay.
Sasa kama hamsujudu, Yesu anasema msujudu, watu wasujudu. Ndio unaona nyinyi ndio mmekataa kuabudu Mungu design anayotaka. Hauabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye Mungu kuabudiwa. Hatuwezi kukaa na wewe tukapanga namna tutamwabudu Mungu, hapana. Tunaabudu Mungu anavyopanga Mungu aabudiwe design gani. Angalia Yesu naye anasemaje kuabudu Mungu. Hainanga shortcut. Hii kwa kuabudu Mungu hainanga shortcut. Lao mungerudi mumwabudu kabisa anavyotaka Mungu, basi ungeona hata riziki tunapewa kwa wepesi sana, ingekuwa uzito. Angalia 4:10. Angalia. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie. Unaona ile ile tu ya Qur'an, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. So Yesu anasema upeleke uso wako chini kusujudu unapoabudu Mungu, lakini wewe upeleki.
Mpaka chini. Kwa hivyo hatufai kuinua mikono juu, tunafaa kuenda mpaka chini.
Hufai kuinua mikono juu.
Sifai kuinua mikono.
Utainuaje mikono juu? Tulia kwanza, kwa sulia tuangalie kabla uulize swali.
Ngoja, ngoja kwanza niko na swali.
Hauwezi inua mikono wakati Biblia haijakwambia uinue mikono. Sikiza wana wa Israeli.
Na kupiga magoti.
Sikiza wana wa Israeli. Na lakini ujue kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Unanielewa? Kuomba hata saa hii unatembea unaweza omba.
Ndiyo.
Lakini kuabudu ndio hiyo, lazima upeleke uso chini. Angalia hii 7:3. Nataka uone wewe na macho yako.
Mambo ya Nyakati.
Nyakati wa pili. Hakuna watu walikuwa wanaabudu mnavyoabudu nyinyi. Ni wazungu wameleta hizi ibada za
Kienyeji.
kienyeji. Wewe hata unahitaja vizuri. Angalia hivi. Angalia hivi. Angalia 7:3. Angalia hawa ni wana wa Israeli. 7:3 ndio hii.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwako juu ya nyumba, wakasujudu. Angalia, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaenda mpaka nchi sakafuni. Angalia, wakaabudu wakamshukuru Bwana. So ukitaka kuabudu Mungu mpaka uende nchi sakafuni pale chini.
So ni sawa ndugu yangu, nimesikiza haya yote, nimesikia na nimekuelewa, nimesikiza tu na kuna kitu nimeshika. Then pako na kitu maandiko inatuambia kana kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, kwa maana kile kipimo utakachohukumia nacho ndicho utakachohukumiwa nacho. Na umetuambia kana kwamba si mabishano mtu wa Mungu, eh? Umeniambia kana kwamba nikikupea chakula yangu, nyama yangu nimepika vizuri, utakula. Ile yako ndio nafaa kukula na yangu usikule. Na maandiko inasema usihukumiwe, usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa maana kile kipimo utakachonihukumia nacho ndicho utahukumiwa nacho, ndugu yangu.
Kabisa. Nimekuambia hivyo kwa sababu angalia dada.
Yes.
Mungu ameniwekea mipaka, nisikule nyama aliyekufa. Sasa ule mnyama nikipata kwako sijui ni mnyama wa aina gani na nini. Na kwa sababu Muislamu najua akichinja mnyama aliyekufa mimi nikala, yeye ndiye atapata dhambi. Muislamu tulia.
Yes.
Lakini kwako mimi naogopa kwa sababu hata naweza kuja nikapata labda umepika nyama, labda ni nyama ya nguruwe. Unaona? Na nguruwe Mungu ameharamisha watu wasile nguruwe. So nyama lazima uangalie sana unapokula. Unanipata? Wacha hivyo, wacha hata sisi Waislamu, hata wewe Mkristo unafaa uangalie sana nyama. Kwa sababu unaweza enda kwa mtu kumbe amechinja umbwa. Ala, kwani si zinachinjwa hapa town, kwani si Nairobi tunaishi?
Zinachinjwa.
Ala, sasa unafaa kitu inaitwa nyama chunga sana. Kama ni mboga sisi hatuna shida, ndio unaona tukiingia kwa hoteli weka sukuma, weka maharagwe, hiyo tunafagia. Lakini kitu itaitwa nyama. Kuna watu wanatengenezea watu mpaka panya bana. Wanakutengenezea sambusa ya panya. Unaona? So nyama ni kitu unafaa kuwa hatari sana unapokula. Ndio unaona sisi Waislamu tunakula ambayo ni imechinjwa na Muislamu, kwa sababu Muislamu akichinja panya akalisha watu haina tatizo. Yeye akienda kwa Mungu thawabu zake zinachukuliwa tunapewa sisi, kwa sababu alitukulisha haramu akijua ni haramu na anajua sheria. Lakini wewe hujui sheria hiyo, Mungu amekataza.
Naam, nimekushika vizuri.
Alafu hatuhukumu, tunaambia watu ile kweli. Ukiona labda mtu anazini, lazima umwambie wewe ukiendelea kuzini unaweza patwa na ukimwi. Au mhukumu, unamuonya ili awachane na njia mbaya zake. Hatuko hapa kuhukumu mtu, hapana. Hiyo hukumu ni ya Mungu. Lakini Mungu amepatia watu kumwelekeza ndugu yako. Ukiona anaingia kwa shimo, mwambie asiende kwa shimo. Kwa nini kwanza tunawaita Wakristo sana? Ni kwa sababu Qur'ani peke yake ndio kitabu inatambua Wakristo. Kuna kitabu ingine inawatambua Wakristo hapa? Hebu angalia. Unajua unaweza kuwa duniani na hujaijua kumbe Qur'ani ndio peke yake inawatambua Wakristo. Sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu hawa Wakristo. 5:82, angalia hapa. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki. Angalia hii neno urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. So tunaambiwa Wakristo ni marafiki wetu wa karibu, na ni kweli hapa kijiji Ruben tunaishi pamoja na Wakristo. Ni kwa nini Wakristo ni marafiki wetu wa karibu? Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni. Wakristo kuna watu wasomi, ni madaktari na nini, na wachao Mungu. Na kwa sababu Wakristo hawatakabali, hawana kiburi, yani wakijua haki huifuata. Yani Mkristo akijua hii ndio ukweli huwa anafuata. Mkristo habishani, akijua ukweli iko hapa anafuata. Ndio hiyo. So tunaambiwa hawa Wakristo ni karibu na nyinyi marafiki. Ndio unaona duka Mkristo anaweka, tunaenda tunanunua kila kitu. Na nyama kama amenunua Bama, amenunua wapi, tunakula kwa sababu tunajua lazima iwe imechinjwa na Muislamu. Ni sheria ambayo Kenya imewekwa. Lakini ingine ya kujichinjia huko kwa nyumba hiyo hatuwezi kula.
Huwezi kula.
Tunaogopa maanake hatujui ni nyama aina gani. Na wewe Mkristo pia nakuhusia, ukipata mtu amepika nyama usikule hivi hivi.
Niko na swali.
Ni hatari.
Ya, naam, umeongea vizuri na hakika naona kuna mahali unanipeleka.
Naam.
Nilikuwa nataka niulize tu jambo moja.
Naam, na usiogope, uliza swali yote.
Muislamu anaweza rogwa? Muislamu anaweza rogwa?
Muislamu anaweza logwa.
Ya kozi mimi Mkristo.
Ngoja ndio nataka nikueleze. Muislamu anaweza rogwa kweli, kwa sababu Muislamu ni binadamu.
Kwa nini arogwe?
Ngoja, Muislamu ni binadamu. Lakini Muislamu ukidhubutu kumloga, kuna kinga ambayo Mungu ametupatia ambayo ni aya za Qur'an.
Yeah. So Muislamu ambaye anasoma hizi aya asubuhi, hata ujaribu kumroga uwezi. Kuna kinga tumepewa hapa kwa Qur'an. Hizi aya ukisoma asubuhi ukitoka nyumbani unasoma unaenda, hauwezi kurogwa na yoyote, kwa sababu ni kinga, ni maneno ya Mungu. Yeah. Hii lakini Muislamu kama hajikingi na hii maneno ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, basi utamuroga, lakini akijikinga huwezi, kwa sababu Mungu alitupatia njia. Hata tukipata mtu amefanyua nini ama jini ameingia mtu, hatutumii uchawi, tunakuja tunatumia Qur'ani tu, tunakisomo, anafanyiwa inaitwa rukia, dakika kidogo jini anaenda mbio, kwa sababu hii ni maneno ya Mungu, tunastakia kwa Mungu, sio mambo ya uchawi. Lakini Muislamu hawezi kuwa mchawi. Ukiwa mchawi unakuwa ni mshirikina. Mchawi yoyote hawezi kuwa ni Muislamu, hata akijiita Yusuf, Muhammad, hakuna. Yeye anakuwa ni mshirikina na ni mtu wa motoni.
Kuna ya mtu wa Mungu umeongea vizuri na tunaendelea tu vizuri. Kuna kitu umeniambia. Umeniambia nyinyi Waislamu mnanyenyekea mpaka mnapeleka uso kwa chini ya nchi ya ardhi, na wanawake nao wanakaa nyuma.
Chini ya.
Sisi Wakristo kulingana na vile tunajua, ukisoma Old Testament, maandiko inatuambia mwanamke hafai kusimama mbele ya wanaume. Na ukikuja the New Testament, maandiko inasema kana kwamba wakati Yesu alikuja na akakufa na akakomboa mwananchi, akatukomboa, akakomboa mwanadamu, vasia ilipasuka katikati. Sasa kila mtu akasetiwa free. Hata mtoto kama huyu anaweza tuhubiria. Hata mtoto mchanga akona miaka 3, hata miaka 5 anaweza kuja mahali hapa na hata anatoa unabii. Hiyo mambo iko namna gani Waislamu iko aje?
Nataka nijue Yesu alipoondoka, si kuna huyu mnayemuita Paulo ndiye alikuja? Paulo ama alikuwa anaitwa Sauli, anaitwa Paulo. Paulo mnamuita nabii eh? Wewe unamjua Paulo ama umjui?
Paulo namjua.
Oh, si alikuja baada ya Yesu kuondoka, kwa sababu hakuwa wakati wa Yesu.
We hapo sasa.
Paulo alisema ameona Yesu jangwani, kwa sababu yeye macho kwa macho hakuwahi onana na Yesu. Alikuwa nyuma ya Yesu, hakuwa mbele ya Yesu. Goja goja usikie hawa Wakristo, kwa sababu kuna kitu mnachanganya. Paulo alikuja akasema ameona.
Unajua hapo sasa ndio tunaenda
Goja. Tuacha tuingie New Testament. Wacha nisiingie kwa mwingine. Tuingie New Testament kwa sababu wacha niende niwache mada ya Paulo. New Testament imekataza mwanamke kuhubiri mbele ya wanaume.
New Testament.
Na sisi katika Uislamu mwanamke anahubiri, lakini hahubiri mbele ya wanaume. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu mwanaume ndio kiongozi, lakini mwanamke anahubiria wanawake wenzake na anahubiria watoto wadogo. Mpata vizuri eh? Lakini akiingia wanaume wameingia, kwa sababu wanaume ndio viongozi, wanaume ndio wanafaa kuhubiri, kwa sababu wanaume ndio viongozi. Ni kama kwako ukiingia watoto, hata mkiwa mmeingia, utawaambia we mtoto fanya hivi na hivi na hivi, lakini baba yao akiingia unasema simba ameingia kitu we baba yao, unaona huyu, unaona, unawastakia mpaka kwa baba yao. Atulia, usiende, kuja nikuonyeshe hii New Testament. Pumzika hapa, pumzika hapa. Hii moja tu, hii moja tu. Ai, hujaisikia mama anaambia mtoto na yeye ndiye amemzaa pia, wacha baba yako akuje nitakustaki kwa baba yako. Hujaisikia hiyo?
Ya iko hata wale wangu.
Kwa nini amstaki kwa baba yake? Kwa sababu anajua baba ndio kiongozi. Sio kwamba ati mama hawezi kumpa adabu huyu mtoto, anaweza, lakini anamwambia nitakustaki kwa baba yako, kwa sababu anajua hiyo simba ndio inaingia sasa, ndio kiongozi. Unaona, sio kwamba ati unamuogopa huyu mtoto wako, hapana, lakini unamwambia nitakustaki kwa baba yako, na nyote ni wazazi, lakini umemweka ule baba ndio ako juu, kwa sababu ndio Mungu ameweka hivyo.
Kwa hivyo
Lakini kwa kuhubiri kwa wanawake ndio tuende kwa swali lingine. Angalia, Wakorinto ni New Testament. Wakorinto sio Old Testament, ni New Testament, ni barua ya Paulo. Sikiza anasemaje, 14:34. Nataka uangalie hapa, angalia wa kwanza 14:34. Paulo anasema hivi, angalia, wanawake na wanyamaze katika kanisa. Unaona? Maana hawana ruhusa kunena. Upepo kidogo. Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno, mwanamke akitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Unasikia? Sio ati unaenda kwa nyumba ya pasta mnajifungia wewe na pasta, na wewe ni mke wa mtu na pasta ni mwanaume, mnapiga story pale. Hapana. Biblia inasema usiulize pasta, enda ulize bwanako nyumbani.
Kama bwanako atashindwa, ndiye ndio aende akaulize, lakini sio wewe ati unajifungia nyumba ati ni kwa ofisi ya pasta na mko wawili. Tulia nimalize, angalia. Inasema nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao nyumbani mwao. Akitaka waulize waume zao nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Unaona? So unaambiwa ni aibu kwa sababu ni kitu ambacho haijakubaliwa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia nyinyi peke yenu? Unasikia, wanaambiwa wanawake wanyamaze katika kanisa, kwa sababu mwanaume ndiye anapewa ile priority ya kuhubiri. Sio kwamba ni special kuliko mwanamke, hapana. Kuna kazi ambayo ni ya wanaume na kuna kazi ambayo ni ya wanawake. Sasa hii ni Wakorinto, acha nikusomee moja tu ya Timotheo, ni mbele. Hii ni New Testament. Timotheo 1, mwenye anasoma hapo 1, unaanza Timotheo wa kwanza 2:8 kuteremka, 2:8. Angalia. Mungu sasa anasema basi nataka wanaume, unaona, wasalishe. Yaani wanaume ndio waongoze ibada. Ni Mungu anasema, angalia, nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Wasalishe kila mahali.
So mahali popote ambao kuna ibada wanaume wasalishe, waongoze. Angalia, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, angalia, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, angalia, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za dhamani. Hapa kwanza, kwa kushuka nywele, kuna watu ambao hawajaelewa. Hii nywele yako kama ni ile original, hiyo unakubaliwa. Unaishika vizuri namna unavyotaka, maadamu itakuwa kama wewe ni Muislamu inaingia maji vizuri. Unaona original yako. Ile nywele inakatazwa ni hii mnanunua kwa maduka. Ingine hizi mausi mnaweka kwa kichwa, inakaa mwezi mzima, harufu ina nini, lakini nywele yako original hiyo inakubalika. Hata ukisikia utaiachilia mpaka ifike huku kwa magoti, sawa, hiyo yako original. Lakini sio hii mnachukua kwa maduka unajiwekea. Ati hata ukiona mvua unaweka kitabu hivi usinyeshewe kwa kichwa. Afadhali hata mtoto anyeshewe lakini nywele isinyeshewe. Hizo nywele ndio istakani. Unaona eh? Lakini yako original iko sawa. Unapata vizuri eh? Hata zile kucha mnaongeza ongeza itakani. Inatakana hizi kucha zako. Kama unataka wewe lea hizi zako lakini ziwe safi. Unaona eh? Lakini sio zile mnaweka weka vitu ni kama unakosoa Mungu. Yaani ni kama unaonyesha Mungu huku niumba vizuri, hapana. Mungu amekuumba ukiwa beautiful na unafaa ukae hivyo. Kwanza unasikianga black wanaita black beauty eh. Unajua Waafrika ni venye wako na nini, tuko na kasoro. Yaani sisi tunaenda kuchukua nywele za wazungu tunafanya hivi unakaa mzungu. Wakati mzungu anunui nywele ya Mwafrika akajiweka. Hii ni colonization tuko nayo mbaya sana. Wacha nimalize hii, angalia hapa 12. Inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Sio mimi nimeandika hii Biblia. Angalia 12, angalia verse 12. Verse 12 inasema simpi mwanamke ruhusa ya wala kumtawala mwanaume. Unaona?
Kweli kabisa.
Basi Mungu aliumba mwanaume ndio atawale.
Ni kweli.
Sio sisi tumetengeneza. Wanawake mna kazi nyingi na Mungu amewajalia nyinyi ndio mnazaa watoto, mnafanya nini? Mambo mingi sana, mna kazi kubwa. So sio kazi yote tena mchukue, hapana. Nyinyi kazi yenu iko.
Hapo
Mna kazi nyingi sana.
nakubaliana na wewe cause hata sisi wa Kristo tunajua kana kwamba kama vile Kristo alikuwa kichwa katika kanisa, ndivyo mwanaume katika nyumba yake.
Na huyo Kristo ambaye ni Yesu alikuwa na wanafunzi 12, si unawajua?
Yeah.
Kwa nini hakuchagua wanaume 6 na wanawake 6? Si angebalance? Si ndio angeanza kubalance? Yeye alichagua wanaume wote 12. Wakati Israeli wanawake wamejaa. Yeye ndiye angekuwa kielelezo kwa sababu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sasa Yesu alipokuja alichagua wanaume 12 na yeye akawa wanaume 13. Unaona, kwa sababu anajua kuna kazi ambayo wanawake wanaweza na kuna kazi ambayo sio za wanawake. Umenielewa?
Yeah, na mnajua. So ile kitu yenye nataka, kwa sababu in nowadays zile Bible tunasoma saa hii siko tongue twisting. So itabidi nibebe Bible yangu na wewe uwe na hii yako, ndipo tuendanishe.
Utakuja nao kesho eh? Lakini kuna mwingine hapa ako na ya simu, sijui kama ya simu unakubali, lakini ndio hivyo. Ukiona ukweli ndio hivyo. Uko na swali eh? Shika hapa. Kuja hapa alafu kaka yetu pia aulize swali.
Leo ni kufunzana tu. Dada amesema ameona ukweli, lakini akasema acha niende nikuje na Biblia yangu. Maadamu tu hii imebebwa na Waislamu, acha akuje na yake. Hataki hata ya simu, hataki yake ya nyumbani. Haya, wanakuita nani?
Naitwa Kevin.
Kevin. Asante, mimi naitwa Salim Muislamu. Wewe Kevin, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo, asante. Ehe, swali yako ya leo ni gani?
Nilitaka unifahamishe Wayahudi ni akina nani?
Naam. Wayahudi ni watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo ndio Wayahudi. Watoto wa Yakobo, Yakobo ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. Unaona? Watoto wa Yakobo ndio Wayahudi, ambao hawa watoto wa Yakobo ni watoto wa Yakobo ndio hawa wanaitwa Wayahudi au Waisraeli. Nasikia vizuri eh? Ni watoto wa Yakobo. Yakobo ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. Cha nione kama aya nitaipata moja kwa moja ama itakuwaje. Ehe. Wayahudi, wacha nikuangalilie 131. Ehe. Ni watoto wa Yakobo. Hapa ni kuna mahali nilikuwa nataka nione. Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakobo pia akawahusia wanawe. Yaani huyu Yakobo ndiye anawahusia wanawe. Hawa wana wa huyu Yakobo ndio hawa wanaambiwa, je, nyinyi Mayahudi. Hawa Mayahudi ndio wana wa Yakobo. Yaani Mayahudi wametokana na ile kabila 12 za watoto ambao ni wa Yakobo, ambaye Yakobo ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Na nipata eh? Ndio unasikia Mayahudi ya sasa ndio hao.
Sawa, alafu sasa nimesikia ukisema hapo awali ng'ombe iliyochinjwa maybe na Waislamu ama na Wayahudi.
Naam.
Sasa ndo nilitaka nifahamu Wayahudi sasa kwa saa hii.
Kwa saa hii wale wako hakuna kwanza Wayahudi wale original. Wale wako ni watu wamezalishwa na nini, ni wameletwa hapa Palestine 1948. Najua watu wanajua historia, ndio Israeli imefomiwa 1948. Hakukuwa Israeli, ambapo walienda kwanza wakauawa na Hitler. Kama unajua Germany, Ujerumani, Hitler aliwaua wale Wayahudi wale walikuwa original. Sasa wakaanza intermarriage. Intermarriage ikawa imeharibika hivyo. 1948 ndio ikaja ikatengenezwa Israeli. Sasa wale wako pale ni mix, wale sio original, wale ni mix, wale wamekuwa ni washirikina kwa sababu ni mix, hawako nini, hawafuati. Wao Mayahudi walikuwa ni Waislamu, walikuwa ni vikundi mbili, walikuwa Waislamu na kuna wale ambao hawakutii. Sasa wale Waislamu ndio tunaambiwa ni halali kula nyama yao, na ukiangalia kama nchi zingine zile ambao zimeendelea, Wayahudi, na nasema hivi kwa sababu kamera iko, Wayahudi kama nchi kama Tunisia wapi, hawawezi kula nyama imechinjwa na Mkristo, wanaendanga kula nyama imechinjwa na Muislamu. Uliza mtu yote, skola yeyote, Wayahudi ambao wanaishi nchi zingine kama ni Morocco, wapi wapi, wakitaka chakula kama ni nyama, wanatafuta ile ambayo Muislamu amechinja, kwa sababu wanajua kuna sheria za kuchinja wanyama.
Na mbona ilifika mahali wale Wayahudi wakaanza kumtafuta Yesu kumuua?
Hawa Wayahudi waliokuwa wanatafuta kumuua Yesu ni wale ambao hawakumwamini, kwa sababu waliona labda anataka kuchukua miliki yao, anataka kuchukua ufalme wao. Sasa wakaona huyu lazima tuangamize, lakini Mungu akamuokoa. Kwa sababu Mungu anatuambia walifanya hila ya kutaka kumuua Nabii Isa ibn Maryam katika Qur'ani. Angalia 3:52 kama sijakosea. Angalia, Mayahudi walifanya hila ya kutaka kumuua Nabii Isa ibn Maryam, lakini Mungu akapindua hila zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kupindua hila za watu waovu ambao si unaona, ndio hii inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndio mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Wao walifanya hila ya kutaka kumuua Yesu, wakapanga njama, wakaweka uongo ili wamuue, lakini Mungu akamuokoa. Kwa sababu kwanza hawa Mayahudi walikuwa wanasaidiwa na shetani, na Mungu hafanyi kazi pamoja na shetani. So Mungu akaokoa nabii wake. Na ndio unaona, endelea kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui. So Mayahudi walikuwa ni group mbili, kuna wale maadui wanataka kumuua, unaona? So
Na Yesu alikuwa Myahudi ama hakuwa Myahudi? Yesu.
Yesu ametokana na kabila ya hawa Wayahudi, kwa sababu yeye ametokana na kabila ya Yuda. Yesu ametokana na kabila ya Yuda.
Ametokana na ile kabila ya Yuda, ndio Yesu ametokana pale. So alikuwa ni katika hii tribe 12 za wana wa Israeli. That's why alipokuja alichagua wanafunzi 12 kwa sababu lengo lake alikuwa ametumwa kwa hawa wana wa Israeli. Kila mtu ana represent tribe yake. Yeye naye akawa ni overall. Wakati alifanya hivyo, Wayahudi wakaona huyu anataka kupindua mambo yetu. Manake watu wengi hawapendi ukweli, watu wanapenda uongo sana. Lau hapa ningekuwa nasema nasafisha nyota za watu, hapa watu wangepanga laini. Na hiyo yote ni uchawi. Ukisikia mtu anasema anasafisha nyota, hiyo ni uchawi. Hiyo ni uchawi. Mambo ya kusafisha nyota ni uchawi. Ukitaka nyota yako isafike, fanya ibada, muabudu Mungu. Mungu peke yake ndio anaweza kutengenezea mambo yako. Hakuna mtu anayesafisha nyota isipokuwa wachawi. Wachawi ndio wanaenda ati nitakusafishia nyota, huyo ni mchawi huyo. Mtu ukitaka mambo yako iwe mzuri, omba Mungu. Mungu peke yake ndio anaweza kusaidia mambo yako.
Na ni wapi imeandikwa msikule nguruwe, msimule nguruwe?
Wapi imeandikwa msile nguruwe? Haya, tunaingia kwa Qur'ani 645. Kuonyesha leo na maswali yako mazuri eh? Nguruwe, unajua kuna watu wanaita kitimoto. Kwanza mtu anayekula nguruwe kaa mbali naye, anaweza kula binadamu eh? Kwanza nguruwe haina chewing card. Nguruwe ni kama binadamu tu, ikimeza ndio hivyo. Hainanga chewing card kama mbuzi, kama ng'ombe, kama vitu vingine. Sikiza, tumekatazwa kula nguruwe. 145 unaona 645. Sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga. Mzoga ni ile mnyama aliyekufa bila kujua sababu yake. Wewe umeona ukapata ng'ombe amekufa, hufai kula. Au damu inayomwagika, hatufai kula damu. Nyinyi mnatengeneza mutura, hiyo ni haramu kula damu. Damu ya mnyama ukikata, mwaga yote iende, hufai kula damu. Mungu amekataza. Angalia, hawakuli Wakristo eh?
Wakristo wakuli damu.
Si unaona Wakristo hawakuli damu pia ni wazuri.
No, ni kafiri.
Oh, anayekula ni si unasikia ni Mkristo anasema. Na imeandikwa kwa Biblia. Imeandikwa kwa Biblia, nitakuonyesha. Tulia kwanza. Nimalizane na huyu nitakuja kwake. Unajua usichemuke hao wengine huyu ni mhubiri mimi namjua. Nakuja baadaye. Unasikia? Au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe. Unaona nyama ya nguruwe tumekatazwa kula katika Qur'ani. Mungu ametupiga marufuku kula nyama ya nguruwe. Biblia pia imekataza kula nyama ya nguruwe. Na ndio unaona hizi madhehebu zenu ukienda kama SDA unapata wakuli nguruwe. Kuna madhehebu katika Ukristo wakuli nguruwe, lakini kuna wale wanakula tu. Unaona eh? Sasa sikiza, Mungu anakataza nguruwe hata kwa Biblia, kwa Qur'ani amekataza na kwa Biblia amekataza. Sio sisi, lazima uangalie maandiko. Na pia uangalie hata hizi madhehebu zenu, kuna zile ambao wanakataa kula nguruwe hawakuli. Angalia, ukianza 7 inasema Walawi 11:7, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, yani nguruwe ana zile hooves katika miguu yake. Kwato ni mwenye miguu iliyopasuka kati. Unaona, imepasuka kati, lakini hacheui, hana chewing card. Nguruwe hana chewing card. Yeye ni najis kwenu, msile nyama yao. Angalia, sio mimi nimeandika, hapana. Inasema msile nyama yao wala msiguze mizoga yao, hao ni najis kwenu. So ukiona mtu anachukua mfupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba, huo ni mchawi. Kwa sababu anasema ule mfupa unamkinga badala ya kingwe na Mungu. Mtu anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto yake, anasema hii ni kinga ya mashetani. Huyo ni mtu anaabudu ile nguruwe. Anayekinga mtoto wako ni Mungu. Nguruwe haina kinga yoyote, lakini Mungu amesema usikule nguruwe kwa Biblia na kwa Qur'an.
Na makuhani ni nani? Makuhani.
Makuhani ni wale watu walikuwa wanafanyia Mungu ibada, yani wale ambao wako pale mbele ya kufanya, kama ni kuchinja, wanachinja kwa ajili ya Mungu. Wale ndio makuhani, wale walikuwa wanaongoza katika ibada.
Sawa.
Hata Yesu alikuwa ni kuhani.
Sawa.
Umeelewa eh? Kwa nini na wewe usiwe Muislamu?
Niko sawa. Mimi ni Mkristo tu.
Wewe ni Mkristo. Kalia hapa kidogo kabla yani. Unajua umeniuliza maswali mingi na mimi nataka nionje kamoja ndio uende. Wewe umesema ni Mkristo hutaki kuwa Muislamu. Kwa Biblia unaweza nionyesha mahali popote inasema watu wakuwe Wakristo? Kwa Biblia yote. Kwa mfano, hebu shika hii. Kwa mfano mimi katika Qur'ani, mwache tu atatupatia. Kwa mfano mimi katika Qur'ani naambiwa hivi 302. Angalia. Mimi katika Qur'ani naamrishwa hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Unaona? So mimi nimeambiwa niwe Muislamu. Je, wewe katika Biblia kuna mahali popote unaambiwa uwe Mkristo?
Sawa, hapo ni kwa
Hii ni Qur'ani yangu ndio inaniambia niwe Muislamu. Qur'ani yangu hii inaniambia niwe mimi sitaki nikusomee kwa Biblia.
inafaa pia utusomee hapa, inasema pia ukuwe
Mimi kwa Biblia nataka unisomee wapi umeambiwa uwe Mkristo. Sio unaifuata Biblia.
hiyo ni yako hii.
Hii ni yangu hii. Sasa yako wewe ni Mkristo eh?
Inafaa usome hapa pia iseme
Hii yangu Qur'ani ndio inaniambia niwe Muislamu, ndio nikawa Muislamu. Wewe si unaiamini Biblia, unafuata Biblia.
yani.
Wapi sasa Biblia inasema uwe Mkristo, hiyo unayofuata wewe?
Jina Mkristo inatokana na Yesu Kristo. Sasa huwezi tafuta kwa Biblia ati kukuwa Mkristo.
Sijakataa. Oh, hakuna.
Ni Yesu Kristo.
Oh, asante. Haya. Sawa. Tulia.
Mimi nataka niulize swali.
Huyu ndio nimeuliza. Haya, karibia hapa. Tulia. Nani? Huyu kwanza, huyu atasaidia, tulia kidogo. Huyu atasaidia vyenye unamuona kuna neno amesema huyu naye akachemka. Amesema Mkristo yote anayekula damu ni kafiri. Huyu naye akachemka. Na sitaki achemshe watu, unajua huyu ni mhubiri. Ni Mkristo, unajua atawachemsha hapa. Huyu naye anasema atetee. Kwanza ndiye anakanyaga huyu. Na nampa nafasi. Wala siwezi nini Goja utusikie huyu alafu nampa huyu alafu unauliza. Hakuna shida. Wanakuita nani?
Wananiita Langat
Rangat. Asante. Chamge.
Missing. Mimi nataka kuuliza, katika hii dunia mimi najua dini ngapi?
Naam.
Kuna Uislamu, kuna Ukristo na kuna Buddhism. Katika hizi vitu zote wanapigana tu kushindana shetani, kushinda shetani. Nasikia Mkristo anasema anapiga shetani, ashinde shetani. Muislamu naye hapa anakuja anasema anapiga shetani. Mbuddhism pia anapiga shetani. Nyinyi wote mlishindwa tu na shetani mmoja, mbona?
Kwanza sisi Waislamu tunaambiwa kitu ya kwanza tusimtii shetani wala tusimwabudu, wala hakuna mahali ametushinda sisi Waislamu. Sisi shetani hajatushinda mahali popote. Unaona? Na tunaambiwa tusije tukamwabudu shetani kwa sababu tumekatazwa. Sasa hii yako ya kusema ati ametushinda, hajatushinda, kwa sababu shetani aliyemweka pale ni Mungu. Na Mungu ana purpose ya kumweka shetani pale, ana kazi yake na hatuwezi question Mungu. Mungu ndiye akatuwekea sheria na akatupa mpaka. Kwa mfano sisi katika Qur'ani tumeelezwa kuhusiana na huyu shetani katika 7:14 Qur'ani, 7:27, angalia Mungu anatuambia, enyi wanadamu, shetani ibilisi asikutieni katika matata kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo, akawavua nguo zao ili kuwaonyesha tupu zao. Hakika yeye pamoja na kabila yake wanakuoneni. Kwanza shetani anatuona, ila sisi hatumuoni. Hauwezi kusema nimepatana na shetani pale. Unaona, anatuona lakini sisi hatumuoni. Ndio Mungu anatueleza. Na hali ya kuwa hamumuoni, bila shaka sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini. So Mungu amejalia hawa mashetani wawe ni marafiki ya wale watu ambao hawaamini. So muumini hawi pamoja na shetani. Sisi katika Uislamu tumeambiwa muumini hawezi kuwa na shetani, sawa eh? Lakini katika Biblia haijasema upige shetani. Biblia inasema kuhusiana na shetani ni mwalimu. Kama hujaisoma, acha nikuonyeshe. Timotheo ndio hii. Biblia inatuambia shetani mwalimu. Qur'an ndio inatuambia tuachane na shetani kabisa. Lakini Biblia hapa, acha nikuonyesha alafu uniambie. Hapa inasema yeye ni mwalimu. Tena aliyesema ni mwalimu ni mtu anaitwa Paulo. Sikiza anasemaje? Timotheo wa kwanza 1:20. Nataka nikuonyeshe vizuri. Angalia hapa. 1:20 hapa. Paulo ndio anaandika. Hii ni barua ya Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo. Anasema hivi. Kuna watu ambao wako nao, anasema 20. Katika hao wamo Himenayo na Isikanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. So Paulo anasema hawa watu nimempatia shetani ili shetani awafundishe wasimtukane Mungu. So kwa mjibu huu, kumbe shetani mwalimu.
Swali langu la pili ni
Kabla hujauliza ya pili, shetani tunaambiwa katika 22:3 kitabu cha Luka, shetani akamuingia Yuda, na Yuda ndio yule mwenye kumsaliti Yesu. Kumbe shetani asingemuingia Yuda, wewe haungesema Yesu ameuawa. So shetani alichangia. Shetani huyo huyo ndiye amebeba Yesu akampeleka nyikani, ama una habari alimbeba?
alimbeba najua.
Lakini sisi tunaambiwa tujiepushe na shetani. Sasa huwezi kumkemea wakati Biblia inampatia cheo cheo.
Nyinyi Waislamu Mnaamini kwamba mtu asipoislimu Mungu atamfanyia nini baadaye?
Tunauliza Mungu. Mtu asipokuwa Muislamu atafanyiwa nini? Sikiza Mungu anasemaje tena, anajibu direct hiyo. Sio sisi, Mungu ndiye anasema. Qur'ani 5, Qur'ani 3 3 84. Angalia wewe mwenyewe na macho yako. Siposilimu kuna hatari kubwa sana. Angalia 85, angalia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera, maanake siku ya mwisho huko, atakuwa katika wenye hasara tena kubwa kabisa, sio hasara kidogo, kubwa kabisa. So Mungu anasema and whoever seek a religion other than Islam haitakubaliwa kwake, na huko mwisho wewe ni mtu wa hasara, kwa sababu Mungu hawezi kuleta njia mbili, my friend. Vyenye huwezi ona nchi kuna serikali mbili, Mungu njia yake ni moja, ya pili ni ya kwenda motoni. So Mungu anasema ukitafuta njia nyingine ambayo hajakupa yeye Mungu, basi we unaenda motoni.
Unaenda motoni.
Yeah.
Hivyo ndio Biblia inasema pia. Na
Wapi? Wapi? Biblia inasema usipokuwa Mkristo utaenda motoni.
nimejua kwamba usipokuwa Mkristo utachomwa baada. Hivyo ndo wanavyosema.
Wapi imeandikwa? Anaweza mtu akasema lakini haiko.
Swali langu lingine ni kwamba kama Mungu alituumba ndiye atutishie kwamba tusipokuwa Waislamu ama Wakristo watuchome.
Naam. Ni kweli hapa duniani tumeletwa kufanyiwa mtihani. Vyenye unapeleka mtoto wako shule, kuna mwalimu anafundisha subject, kuna ule anapita na kuna ule anaanguka. Ule anaanguka hawezi kuendelea na masomo kwa sababu kuna grade inatakana. So hapa duniani Mungu ametuleta kutufanyia mtihani. Ni nani atakayetii amri ya Mungu ili Mungu aende akamlipe? So sisi wanadamu tuko hapa kufanyiwa mtihani. That's why unaambiwa usizini, na ukizini unapata ukimwi. Ukimwi inakuathiri mwili wako, unateseka mwili wako. Ule ambaye hakufanya ile zinaa anakuwa mwili yake iko sawa.
Mwalimu, Mungu si anajua, Mungu anajua kesho yangu na anajua nilipotoka.
Unaona? Kabisa. Kabisa.
Sasa kwa nini anipee mtihani na anajua nitaanguka? Kwa nini anipee tena mtihani? Kama alituumba ndiye atupee mtihani, kama tutaokoka ama tusipookoka atatuchoma.
Naam.
Si alijua nitafeli mtihani, angenichoma tu direct kuliko anipee mtihani na anajua nitafeli.
Asante. Sasa wewe ngoja, wewe ukija hivyo, ni kama unamkosoa Mungu. Kwa mfano utasema kwa nini mimi sina gari, ama mimi mbona sikuzaliwa kwa family ambayo iko na utajiri? Kwa sababu si Mungu angeniweka kwa hiyo familia. Hapana, wewe ni ufanye bidii, kwa sababu hujui umeandikiwaje. Wewe unajuaje umeandikiwa ni wa motoni? Unajuaje? Kuna mtu amezaliwa ni Muislamu, lakini mwisho anakufa sio Muislamu, anatoka anaritaji kwa sababu alikuwa labda ameandikiwa ni wa motoni, na wewe labda umeandikiwa ni wa peponi. Sasa wewe hujui, kwa nini unajijazia ukae motoni? Ni sawa sawa useme mimi nitakaa kwa nyumba, si Mungu alikuwa anajua amenileta duniani nitakula, kwa nini niende kazi? Ukaa kwa nyumba, niambie kama unga itakuja hapo kwa nyumba. Wewe kaa hapo, haiwezi kuja, lazima utoke ustruggle. Mungu aliona, Mungu anajua utakula na anajua kuna riziki yako, lakini huwezi kulala ati unasema bibi lete blanketi, anakuambia uende kutafuta riziki, unamwambia hapana, si Mungu alikuwa anajua ataleta tu. Mungu akuletea hapo kwa nyumba? Hakuna. Na ndio unaona hata ikifika wakati wa kuoa, wewe ndio unatoka unaangalia kademu kazuri, unasema haka naweza oa, unaenda unakaongelesha, ukisikizana ndio unaenda kwa wazazi. Lakini huwezi lala ukasema Mungu niletee mke. We Mungu si ulijua ndaoa, si ulete huyo mwanamke hapa? Hawezi kuji hivyo vitu baba, lazima ufanye juhudi. So Mungu ametuumba ndiyo kutufanyia mtihani, lazima ufanye juhudi, sio ukae hivi hivi. Vyenye serikali wameweka sheria. Serikali wameweka sheria hivi, wewe ukipatikana na bangi utaenda kufungwa pale kama ni miaka 2 ama nini. So huwezi kuvuta bangi huko ukisema si serikali walijua tu nitavuta. Hapana wewe.
Sasa mwalimu, wewe saizi unaona dini la kweli ni gani kati ya Ukristo na Uislamu?
Sio mimi. Kwanza hakuna katika Biblia hakuna dini inaitwa Ukristo. Yeah. Kama ungeipata ingekuwa sasa tunajadili. So dini iliyosimama ni moja tu ya Uislamu. Kama kuna ingine apart from Islam,
Swali langu ni swali, wacha niulize swali moja tu ndio nitoke. Niulize swali moja mimi.
usichemuke utakuja.
Nataka niulize swali moja ndio niende.
Usitaki mtu achemke.
Okay.
Kwa mfano angalia, wewe unapouliza mimi nakutolea ushahidi.
Yes. Ngoja, ngoja.
Boss, tulia, tulia baba.
Ngoja. Ngoja, ngoja niulize swali moja tu hivi ndio nitoke.
Tulia. Kila mtu anapata swali yake. Angalia, angalia kaka. Unapouliza swali lazima uwe na nini. Angalia, angalia hapa, angalia hapa. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa ili unikosee, angalia.
Hiyo si Mungu anasema.
Wala hakuna shida, wala hakuna shida.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sasa angalia, wamefuruga ili usielewe. Sasa hebu waambie kwanza watulie.
Soma katika Biblia.
Nauliza swali langu moja nitoke.
Anatoka. Tulia, haya, tulia.
Ngoja, ngoja.
Tulia.
Nataka niulize swali
Haya, tulia.
moja tu.
Haya, sawa.
Swali ngoja.
Angalia, angalia, angalia brother.
Swali moja tu.
Unataka uulize swali yako. Angalia brother, angalia brother.
Nauliza swali moja ndio nitoke.
Ili unikosoe mimi nionekane nadanganya, kuna mahali katika Biblia imeandikwa Ukristo ni dini? Iko?
Hamna, hamna, hamna.
Iko? Hakuna, si unaona?
Sasa swali langu ni yes.
Sasa kama hakuna, kilichosimama ni kimoja. Kwa mfano, tumeenda katika uchaguzi, ukachaguliwa na ukapewa certificate, wewe ndio umeshinda.
Yes.
Ukaenda kotini, yule jaji anakuuliza wewe uko na ushahidi, hebu wekelea kwa meza. Unaona? So mimi nimewekelea ushahidi wangu, this is a debate, na wewe ungewekelea yako. Umeniambia hakuna. Swali ya mwisho.
Swali la mwisho ni kwamba kuna vitu sisi binadamu hatukufunzwa, tulijipata tukiwa tunajua, kama kucheka, kulia, tulifunzwa kama hiyo hatukufunzwa.
Naam. Naam.
Lakini Ukristo na Uislamu nilikuwa nikafunzwa kuwa nikuwe Mkristo ama nikuwe Muislamu.
Naam.
So hizi vitu zenye tunaongelelea katika mimi ama kulingana na nini yangu, Mungu kama kweli angejua, angekuwa anajua Uislamu ni dini ya ukweli ama Ukristo ni dini ya ukweli, singehitaji kufunzwa, ingekuja automatic nikiwa mtoto mdogo hivi, nikiwa najua tu hii ni dini ya ukweli.
Asante. Kuna swali moja mimi naweza kukuuliza pia ndio nielewe. Wewe si ulifunzwa mtu anafaa anaenda choo, kwenda kwa choo.
Yes.
Sasa kwa nini ulifunzwa wakati Mungu angeumba automatically? Kwa sababu anajua unaenda choo, angeumba tu automatically wewe unaenda choo. Kwa nini tena mzazi awe anakupiga anakuambia ukitaka kwenda lazima uende pale choo? So kuna vitu lazima ufunzwe ndio ujue. Unaona? So ndio Mungu akalete utaratibu, lakini wewe ni Muislamu, wewe ni venye ujui. Kulingana na Qur'ani wewe ni Muislamu. Yaani wewe ni Muislamu ambaye haujui kama wewe ni Muislamu. Kwa nini? 30 30 Qur'an. Angalia, angalia. Angalia.
Simamisha
Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Wacha asome, wacha asome Quran.
tutumie Biblia. Kwa nini unatumia
Kama uko na swali utaniambia nitumie. Mimi ni Muislamu. Angalia.
haifai kutumia Quran na unatumia Biblia?
Angalia. Sasa unatuinterrupt, unatuinterrupt, unatuinterrupt.
Biblia kama wewe sio si mtu wa
Huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo. Akiniuliza swali lazima nimjibu na Qur'ani. Na nipata vizuri. Sasa sikiza. Sasa sikiza. Sikiza. Sijui utakuja. Ni huyu kidogo ana nini? Huyu ameniuliza tu. Huyu nimemueleza alikuwa ni Muislamu. Sikiza Mungu anasemaje? Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, sawa eh? Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Unasikia? So watu wote wameumbiwa katika umbile la Kiislamu. Ndampatia atasoma. Kulingana na Qur'an. Ya ndio ameniuliza na ndio nikamwambia ni Muislamu. Haya. Wacha nimalize alafu tuje kwa nini kwa Biblia. Sikiza. Wacha kidogo nimalize. Biblia sio ya mtu yoyote. Wewe umekunywa kidogo, hiyo ndio shida. Angalia, inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Unasikia, kulingana na Qur'ani. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. So wewe mimi nakuchukulia ni wale watu ambao hawajui. Na nipata vizuri eh? So katika Uislamu tunaambiwa lazima uwe Muislamu. Sasa wewe ukiwa Mkristo, kwa sababu ni debate, ungenifunza pia katika Biblia inafaa niwe Mkristo. Because mimi nimekufunza yangu katika Qur'ani inafaa uwe Muislamu. Na nipata vizuri eh?
Si wasomi sana.
Aha. Uko na nini? Uko na point nyingine ama niende kwa swali lingine?
Sienda kwa swali lingine.
Niende kwa swali lingine. Haya, karibu.
Si ningeuliza
Ama uulize kwa sasa, labda uulize.
acha niulize
Huyu anataka, amekuomba sana uulize. Amekuomba, haya nafasi, haya kuja uulize. Haya.
kidogo tu.
Hakuna shida, wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Mauti.
Mauti. Jina nayo kali.
Naitwa Mauti.
Mauti ile ya mauti.
Hiyo tu kawaida, si kifo, lakini ni papua.
Unajua Wakristo nao wanacheka. Oh, asante. Majina ndio hiyo eh.
Sasa swali langu, Katika marriage kati yetu na nyinyi iko na shida. Hiyo shida niliiona Mombasa, nikaiona Saudia na ingine Nepal. Inaitwa Nepal. Hiyo shida ilikuwa hapo. Msichana hapa Khartoum akaolewa na Mkristo. Msichana hapa Nepal, hapa Saudia akaolewa na Mkristo, kaka wake wakamuua. Na walimuua kwa
Hiyo ni makosa kumuua, kwa sababu hakuna hiyo sheria ya kumuua.
Hiyo sasa nikashangaa how. Na hapa Mombasa jamaa alikimbizwa mpaka akapotelea Tanzania na huyo msichana, hata hatujui walienda wapi. Na kisa nyingi sana nimeona, nimeshindwa kuelewa, kwani Mkristo si mwanadamu kati ya wanadamu? Kwa maana marriage ni yenyewe wasichana wanatuambia lazima ni silimu. Kusilimu nao ni lazima.
Ni makosa pia kusilimu kwa sababu ya kuoa, pia ni makosa ikubaliki katika Uislamu. Kwa sababu unaweza silimu na yule mwanamke ukamuoa akakufa. Sasa utabaki huko na ile kitu ulikuwa unataka imeondoka. So ukisilimu unasilimu kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya mwanamke ama kwa ajili ya kitu yoyote. Ukisilimu kwa ajili ya mali, mali inaisha. So wewe ukisilimu, silimu kwa ajili ya Mungu. Ukitaka kuwa Mkristo, kuwa Mkristo kwa ajili ya kupenda kwako, sio kwa ajili ya msichana Mkristo. Hapana. Unakuwa kwa ajili ya Mungu. Hakuna hapo ndoa ambayo itakuwa baina ya Muislamu na Mkristo. Maybe wewe saa hii usilimu, unapewa nafasi ya kumlingania mke wako, auambiwi uende umlazimishe awe Muislamu, unaenda kumfunza polepole. Lakini kuoa kwanza, hiyo ndoa nani atafungisha kati ya mchungaji na shekhe msikitini? Nani atakuja kufungisha ndoa?
Hiyo ndio hiyo nataka unijibu wewe.
Hakuna hiyo ndoa ya aina hiyo. Hiyo ndoa imepigwa marufuku kabisa. Hakuna ndoa ya aina hiyo, kwa sababu katika ndoa kuna sheria zake. Sheria za ndoa ziko. Qur'ani 2:200. Acha niipate hiyo aya sije ikanitoka. Naona imepita vizuri. Nataka nikueleweshe vizuri sana. Kwanza, ndoa ya aina hiyo hakuna. Ile iko ni labda wewe usilimu, mke wako hakuna sheria ya kuambiwa uende umfukuze. Unaambiwa uende umfikishie polepole mpaka aelewe. Unanipata vizuri? Kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Sawa? Na saa hii wewe ukisilimu, labda uko na watoto wakubwa, hata wako labda form 1, form 2. Hauwezi kwenda ati mimi nimekuwa Muislamu, ondokeni kwangu muende kama mtaki kusilimu. Hakuna hiyo katika Uislamu. So itabidi utakaa na ule mke wako, lakini uwe unamfikishia polepole. Lakini kabla hujamfikishia, wewe kwanza usome dini, ujue dini. Ukijua ndio utaanza kumueleza polepole. Lakini kuoa haiwezekani, kwa sababu utamuoa na misingi gani? Mungu anakataa. Angalia Qur'ani 2:21, wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Unaona? Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni. Unaona, wala msiwaoze wanaume wenu. Unaona, so uwezi, kwa sababu kwanza mtatumia sheria gani? Hakuna sheria mtatumia gani pale, kwa sababu dini ya Uislamu ina sheria zake. Unaona, Ukristo labda ina sheria zake. Kwa Uislamu mwanamke kama ni mwanamke msichana anarithi kwa baba yake. Kwa Ukristo sijaona wanawake wakirithi kwa baba zao, isipokuwa saa hii koti labda ndio imeanza kufefa wanawake. Zamani ilikuwa kama wewe ni kijana, wewe ndio unaachiwa mali. Kwa Uislamu iwezekani. Kwa Uislamu sheria ya dini lazima mwanamke pia apate fungu ya baba yake, lakini hapati sawa na mwanaume. Utatoa wapi? Unarudi kwa Qur'an. Qur'an nasemaje? Mwanamke akiolewa anapewa mahali, mwanaume akioa anatoa mahali. So kama mali inagawanywa, lazima mwanaume apewe mingi, kwa sababu yeye ana responsibility ya kutoa, mwanamke atapokea. Lakini sio vizuri mwanamke msichana, we uko na vijana wawili na wasichana wanne, au wasichana waende bure, akienda afukuzwe na bwana yake, akirudi hana kwa kuishi. Bwana brother yake ameoa bibi, ule bibi hataki mwanamke huko. Sasa na ni mtoto wako na wewe ulikufa, anaenda kukomboa na ulikuwa na mali. Hapana, lazima anaachiwa apate mahali ya kukaa pia yeye, kwa sababu ni binadamu. Unanipata? So kuna sheria. Kuna sheria eh?
Watoto hapa kwa Ukristo haikuwa hiyo. Mimi nimetoka Central my friend, usinifunze kitu ambao sijui. Central kwanza wanawake hawarithi, labda kwenu. Lakini kwetu ukitoka Central hakukuwa wanawake hawakuwa wanarithi. Saa hii labda hata huko kwingine ni option, ndio huyu ananiambia ni mzee wa ile boma kama amependelea. Wengine hakuna, tusidanganyane, sisi ni Waafrika. Wanaume ndio walikuwa wamepewa hiyo privilege ya kuchukua mali yote, lakini kwa Uislamu hakuna hiyo. Mtoto venye unauliza mambo ya mtoto, mtoto anabaki ni wa mume. Nyinyi Wakristo ndio naona bibi anatoroka na watoto. Kwa Uislamu huwezi toroka na watoto. Dini watoto unaachia Bwana. Watoto ni wa Bwana. Unaachia Bwana. Wewe mama unakuja pia watoto kutembelea, ni haki yako kuona watoto wako. Lakini sio kama katika Ukristo wewe unalea watoto wakifika wakubwa, bibi anajikasirisha anaenda na watoto wote, wewe unabaki peke yako na stress, unakufa na stress, watoto walienda.
Ndio hiyo
So ni sheria.
tunahalalishwa tuongezee bibi, yani bibi sijui, mjua sisi si wasomi sana kwa Biblia, hiyo nimekuambia kwanza.
Hapo ndio makosa iko.
Hapa ndio makosa iko. Kwa sababu gani?
Hamjasoma.
Pale Mombasa mtoto mdogo anaweza ni challenge sana kwa Biblia, na mimi najisema ni mwenye Biblia.
Unajua tatizo yenu ni moja. Mliwaamini wachungaji sana, mkawachia wachungaji wawasomee kila kitu. Wewe umeenda mpaka university, umesoma vitabu mingi, secondary umesoma biology, chemistry, umesoma vitabu mingi na unajua, lakini ikifika mambo ya kitabu ya Mungu hausomi, umeachia mchungaji akusomee. Hiyo ndio makosa. Waislamu, mtoto mdogo anapelekwa madrasa ajue kitabu yake, asije akasema niliambiwa na mama ama baba. Hapana, awe anatoa evidence yeye mwenyewe. Amesoma maneno ya Mungu anayajua yeye mwenyewe. So nyinyi walipojua mkijua ukweli itawaweka huru, ndio mkaambiwa ukisoma sana Biblia utakuwa wazimu. Ukaogopa, unaachia mchungaji tu asome. Ndio unaona mchungaji akija hata akuambie nataka bibi yako, nimeota bibi yako akuje kwangu wiki moja, kuna dua zinatakikana huko, wewe unakubali kwa sababu hujui.
Haijafika hapo.
We goja, usidanganyane, goja kidogo. Wewe ukubali bibi yako kwenda kesha?
Kwenda kesa. Kesa nayo nakubali.
Si anaenda analala huko anakuja saa 9 usiku ama asubuhi.
Yenyewe nayo nakubali. Hiyo ina.
Sasa unaona ati haina shida. Wewe unakaa kwa baridi, yeye yuko kesha huko. Hiyo ni makosa. Bibi yako ataendaje kulala huko nje? Wewe unajua ako na nani huko nje? Unaona? So hii ni makosa hiyo. Waya tusikie swali ya huyu moja. Dakika ngapi?
Imeisha tayari 23.
22. 25 ikifika uniambie.
Haya mwalimu, asante sana kwa kazi mzuri unafanya.
Naam. Naam, pole lakini nimekuweka leo. Ni hao wameomba maswali. Pole. Kesho ukuje mapema utapata nafasi. Jatelo siku hizi hataki mic, najua ni kama ameelewa. Siku hizi anakaanga nje.
Haya, nimeshapoa, nimesharidhika.
Wanakuita nani? We ni mhubiri eh?
Kwa majina yangu ni Kimani, sio mhubiri, sio mhubiri, lakini mimi ni Mkristo.
Ni mhubiri eh?
Sasa kuna vile hapa nimesikia ukifunza, kuna vile hapa nimesikia ukifunza ukasema ya kwamba wewe, yaani Waislamu hawakubaliani kamwe na Yesu na Roho.
Injika swali moja ya.
Kwa maana umesema dini ya Kiislamu peke yake inakubalia tu mambo ya Mungu. Na nikasema ni vizuri kwa sababu hata sisi bado twakubaliana mambo ya Mungu. Mungu ni mmoja.
Yesu tunamkubali, ni nabii wa Mungu.
Mungu ni mmoja. Lakini ninaposoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 inasema namna gani?
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Naam.
Na huyo ni Yesu mwenyewe.
Naam,
Alisema huwezi enda kwa Baba kama hujafanya nini? Hujapita kwake.
Kwa njia yake.
Na mbona Waislamu hawamkubali huyu Yesu?
Ai. Wewe ukiona Muislamu akubali Yesu, huyo Muislamu ni kafiri. Narudia, ukiona Muislamu akubali Yesu, Nabii Isa ibn Maryam, yani Nabii Isa ibn Maryam atakuwa ni kafiri. Kwa sababu katika sheria ya Uislamu ni kukubali manabii wote. Na nimekusomea mara nyingi hapa. So Muislamu lazima akubali Yesu kwa sababu hiyo ndio imani yetu Waislamu. Hata ukikataa Musa, nabii moja tu ukikataa Muislamu, wewe sio Muislamu. Angalia hapa Qur'an 2:136, lazima ukubali manabii wote, bila kukubali wewe inakuwa sio Muislamu. Angalia hapa. Sema Yesu atakuwa mtume?
Yesu hakuwa nabii.
Hakuwa profete. Oh, nitakuonyesha. Tulia, angalia. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa, Isa ndiyo Yesu, na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yote katika hao. Angalia, hii ni neno wote, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mungu.
Na sisi
Maana yake tumenyenyekea kwake, tumenyenyekea kwake, sio kwao, tumenyenyekea kwake.
tumenyenyekea wote kwao.
Unaona? So sisi tunaamini manabii wote, hatutofautishi. Unaona eh? So na kuna kaka hapa kidogo natoka nje ya mada, lakini
Ngoja, ngoja kidogo.
Wacha.
pole, lakini pole, lakini pole, angalia, pole, lakini hiyo andiko moja.
Ngoja kidogo.
Huyu anasema ati Yesu sio nabii. Sikiza, Yesu alikuwa ni nabii. Andiko moja tu ya Ufunuo. Wewe mimi najua unajua, lakini kuna watu ambao hawajui. Roho ya Yesu ilikuwa ni roho ya unabii. 19:10, alafu na tunarudi hapo. Angalia, inasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Sio mimi nimeandika.
No. Nataka uniambie ni wapi imeandikwa Yesu ni nabii.
Goja, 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 goja.
Ni vizuri mwalimu, ni vizuri watu waendelee kujua maneno.
Unaona?
Hakuna shida hata kidogo.
Wako mbali sana kujua, Wako mbali sana kujua. Haya, malizia.
Haya.
Ikifika swali gani unaleta?
Kutoka hapo nataka nisome.
Unajua dakika tuko na ndogo sana. Ikifika na 25 Jatelo, unajua tunaenda. Kesho ukuje mapema. Kesho ni Sunday. Swali ya mwisho uliza.
Nataka nioneshe.
Ya mwisho kesho ukuje mapema. Leo hujauliza swali.
Haya.
Ya sadaka. Ya sadaka wacheni tuwefanye hivi, ya sadaka wacha tuizungumzie kesho, kwa sababu Jatelo mimi naona ni kama ako na kanisa mahali. Manake sadaka tunaikata, anaitetea sana. Sasa fanya hivi, kesho mimi nimeahidi nikikuja hapa inshallah Mungu akituamsha uhai tujadili mambo ya sadaka. Na sadaka tunaipeleka kwa maskini, haitaenda kwa matajiri tena.
Mwalimu, ulisema ya kwamba pole.
Hiyo tunamaliza. Sijaanguka, neno moja tu tuende.
Ulisema ya kwamba ati Yesu sio mwana wa Mungu. Na mimi nilikuwa nataka kuthibitisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes.
Yeah. Nataka kuthibitisha hivyo katika Yohana 3:16.
Goja. Goja.
Inasema namna gani?
Sina tatizo. Soma.
Haya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kama usipoamini Yesu
Asante. Goja, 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 goja. Hii hata haijataja Yesu, lakini sina shida.
lakini mwana ni nani?
Goja, nataka kidogo, nataka nikuelewe, tutakuja kesho. Kati ya mama na watu wa nje, nani anayejua mtoto ni wa nani?
Mama.
Mama.
Je, kwa Biblia kuna mahali Mariamu asaisema Yesu babake ni Mungu?
Lakini Biblia inasema mzuri waziwazi. Biblia inasema mzuri waziwazi. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaongea uongo. Biblia inaongea uongo.
Goja, goja, goja. Sikatai hiyo ya Yesu. Yesu mwenyewe pia anaweza danganya.
Yesu hawezi danganya.
Lete hii Biblia haraka haraka, manake time nayo imekimbia. Ni hiyo swali alafu ni kesho, kesho. Ikifika 25 tunaenda. Sijakufungia, hata huyu alikuwa hapa ameuliza. Kesho kuja mapema. Angalia, angalia Yohana 1:49. Nataka tusome hii tu. Angalia. Yesu anasema hivi, kuna swali hapa Yesu anaulizwa. Wacha tuanze. Nathanieli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli? Yesu anaulizwa one on one. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin, maanake maneno ya kweli, amin amin. Nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa juu ya mwana wa.
Adamu. Adamu.
So Yesu anajiita yeye ni mwana wa.
Hakuna.
Unajua sijaandika. Unajua huyu anapinga Yesu, sio mimi nimeandika. Angalia hata kwa Biblia yako. Haya, kesho mapema, kesho mapema funga, tutakuja kesho.
Kidogo.